Assalamu alaikum, mambo zenu, kwa majina naitwa Rukia Laltia na karibuni sana katika chaneli yangu. Katika video yetu ya leo ningependa kuwafunza jinsi ya kupika mkate wa kumimina ama kwa jina lingine mkate wa sinia. Utachukua blender yako na utaweka mchele ambao umeoroweka usiku mzima. Nimeweka vikombe viwili na nitaweka na tui la nazi zito. Nimetumia tui za mkebe ama unaweza kutumia nazi fresh, utakamua na utaweka nazi zako mbili. Kiwango cha mchele na nazi kinatakikana kiwe sawa sawa. Nimetumia kikombe kama hicho. Alafu nitaweka iliki kijiko kimoja cha chai, chumvi kidogo sana, pamoja na hamira kijiko kimoja cha kula. Na utafunga blender yako usage mpaka kila kitu kisagike vizuri. Unaposaga mchele wako usisage kwa fujo, unasaga ukipumzisha mashini yako mpaka mchele wako usagike vizuri kama hivi. Alafu utachukua chombo chako, yani bakuli lako pana kama hili, na utaweka ndani. Hapa ndipo wakati utaweka sukari. Mimi napendelea kuweka sukari hapa, kuna wengine wanapenda kusaga sukari yao pale mwanzoni, lakini napendelea mimi kuweka sukari yangu wakati huu. Nimeweka kikombe kimoja, yani nimepunguza kidogo sana. Ikiwa ni mpenzi wa sukari, unaweza kuweka kikombe chote kizima. Alafu utachanganya vizuri na utafunika mchanganyiko wako, uweke pahali pa joto ili mchanganyiko wako upate kuumuka. Mchanganyiko wako ukishaumuka na mchanganyiko wako kufura kama hivi, utauchanganya vizuri. Na sasa ni wakati wa kuoka mkate wetu. Unaweza kutumia jiko la mkaa ama ukatumia oven ama ukafanya kama mimi. Mimi nitatumia njia mbili. Hakikisha chombo chako ama sufuria yako ni pana ili mkate usishike chini. Utaweka mafuta ama samli katika sufuria yako na wacha mafuta yako yapate moto, alafu utaweka mchanganyiko wako wa mchele ndani na utafunika. Uache mkate upikike kwa moto mdogo mdogo mpaka utakapoona umekauka na kupiga rangi nyekundu kando kando. Na kisha nitautoa katika moto wangu wa gesi, nitaweka katika jiko langu la oven kwa moto wa 170 kwa dakika 20 mpaka 25, ama utakapoona mkate wako umeiva na kupata rangi nzuri ya golden brown. Ukipata rangi nzuri ya golden brown kama hii, utautoa na utauweka kando, uache upoe, utaufinika upoe kabisa kabla ya kuandaa. Na mkate wetu wa sinia ama mkate wetu wa kumimina umeshapoa, nitaukata ili mupate kuona ulivyoiva ndani. Mashallah, mashallah, ulikuwa na rangi nzuri, ulikuwa mtamu, mlaini, nazi ilikuwa imekolea, mashallah, mashallah. Niliandaa mkate wangu huu kwa maboga ya kamba na kwa chai, na I hope jamani mumeipenda hii recipe na mutajaribu. Na ikiwa mutajaribu jamani, msahau kuja kwenye comment section ili mpate kunijulisha, na msahau ku like video zangu. Mki like video zangu jamani, inakuza ukuaji wa channel yangu, na msahau kusubscribe na kunifollow katika social media zangu zote, kote natumia Rukia Laltia. Na kwaherini, bye bye.